Kinavyoweza kumwinua mtu na kumweka katika nafasi ambayo watu wengine au mtu yeyote au wewe mwenyewe ulikuwa haujidhanii kwamba utafikia hapo. Kibali cha Mungu. Na tuangalie neno la msingi ambayo ndio tutakayozungumza leo katika kitabu cha Esther. Esther. Ukisoma kitabu hiki cha Esther sura ya kwanza utaona Esther hatajwi katika sura ya kwanza sana, lakini anatajwa Mfalme Ahasuero na wakuu wake na sherehe iliyofanyika. Wakati mfalme alikuwa ametengeneza hiyo sherehe,
Mke wangu nimuonyeshe yani jinsi alivyo.
jisikie fahari kwamba angalieni mke wangu jinsi alivyo. Na hiyo alikuwa ni mke, ni kama mke, ni mke wa rais, ni mke wa mfalme, malkia, aje watu wamuone kwamba ni mtu wa namna gani. Mwanamke huyu alikuwa anaitwa Vashti. Ukisoma ile sura ya kwanza, ile mistari, ukisoma ile sura ya kwanza, Vashti alipoitwa mbele ya mfalme, Vashti alikataa kwenda. Akasema mimi siendi. Mfalme, jambo lile halikuwa jema kwa wakuu na wale waliokuwa wamemzunguka, wale mawaziri na watu wengine waliokuwa kwenye nafasi ya vyeo vya juu. Ukisoma sura ya kwanza unaona hayo mambo. Mfalme alikasirishwa na wale watu, wale mawaziri wakamshauri mfalme, kwa tendo hili alilofanya Vashti, tutadharaulika sana wanaume, tutadharaulika sana wanaume. Bwana Yesu asifiwe. Tutadharaulika sana. Sasa kitendo cha kudharauliwa kilikuwa hakikubaliki. Mwanaume kudharauliwa ni jambo ambalo halikubaliki. Kama unataka kupata shida, nakwambieni hakuna jambo baya kama mtu kumdharau mwenzi wake, awe baba awe mama. Wanahitaji kuheshimiana, yani inahitaji ile heshima. Nikikuita uje, usipokuja unanionyesha umenivunjia heshima. Kwa hiyo jambo lilitendeka hivyo, Vashti akakataa kwenda mbele ya mfalme. Na wakati huo mfalme alikuwa tayari wale mawaziri wakiwepo, na kulikuwa na sherehe ya wanawake pia. Kwa hiyo kulikuwepo na wanawake wengi walikuwepo pale, waliokuwa wameolewa, wake wa mawaziri walikuwepo pale. Kile kitendo hakikuwa kinakubalika. Kwa hiyo akamshauri mfalme, tafadhali, jambo hili litaleta matatizo kwenye jamii yetu. Akasema sasa nifanyeje? Akasema sasa kinachotakiwa tukutafutie bikira. Sura ya pili sasa. Nataka tuangalie sura ya pili. Angalia sura ya pili kitabu cha Esther. Kitabu cha Esther sura ya pili. Ukisoma mstari wa kwanza. Baada ya hayo hasira yake mfalme Ahasuero ilipotulia, alimkumbuka Vashti na vile alivyotenda na yale yaliyoamriwa juu yake. Basi watumishi wa mfalme waliomhudumu walimwambia mfalme, na atafutiwe mabikira vijana wazuri, naye mfalme aweke wasimamizi katika majimbo yote ya ufalme wake, ili wakusanye pamoja mabikira vijana wazuri wote waende Shushani ngomeni, kwenye nyumba ya wanawake, mikononi mwa Hegai msimamizi wa nyumba wa mfalme, mwenye kuwalinda wanawake. Tena wapewe vifaa vya utakaso, na yule msichana atakayempendeza mfalme na awe malkia badala ya Vashti. Neno hilo likampendeza mfalme, naye akafanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya Vashti kufanya kosa, washauri wakamshauri mfalme atafutiwe bikira mzuri, msichana mwingine, yani Aoe mke mwingine, achane na yule asiyekuwa na nidhamu. Katika nchi ile palikuwa na mtu anaitwa Mordekai. Na huyu Mordekai alikuwa ni mtu ambaye amechukuliwa utumwa. Wakati huo alikuwa ni Wayahudi waliochukuliwa utumwa. Ukisoma mstari wa 5 anasema, basi palikuwa na Myahudi mmoja huko Shushani ngomeni, jina lake Mordekai bini Yairi bin Shemei bin Kishi wa kabila la Benjamini, ambaye kwamba alichukuliwa mateka kutoka Yerusalemu miongoni mwa wafungwa waliochukuliwa pamoja naye, waliochukuliwa na Yekonia mfalme wa Yuda, ambaye Nebukadreza mfalme wa Babeli alimchukua. Mstari wa 7. Naye alikuwa, nataka uangalie mstari wa 7, ndio nitazungumza sana mstari wa 7. Naye alikuwa amemlea Hadasa, yaani Esta, binti wa mjomba wake, kwa kuwa hana baba wala mama. Naye msichana huyu alikuwa wa umbo mzuri na uso mwema. Nao walipokufa baba yake na mama yake, yeye Mordekai alimtwaa kuwa binti yake yeye. Ngoja nizungumzie hapo. Tunamwona Esther. Esther alikuwa hana baba, hana mama. Maana yake nini? Hana shule. Maana yake nini? Hana uchumi. Maana yake nini? Hana mlezi wa kumuonyesha kwamba lile pendo la baba. Hafikiriwi kuwa mmoja ya watu watakaoinuliwa juu zaidi. Lakini sikiliza, kibali cha Mungu kilikuwa juu ya Esther. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kibali cha Mungu kilikuwa juu ya Esther. Vashti alichokifanya, Mungu alikuwa ameunyosha mkono wake kwa ajili ya Esther kutoka kuwa yatima, mtoto yatima asiyejulikana, asiyetambulikana, na alichukuliwa na mjomba wake ili amlee. Wapenzi, sijajua kama kuna watu hapa wamewahi kulelewa na mama wa kambo. Umewahi kulelewa na mama wa kambo? Wangapi wamewahi kulelewa na mama wa kambo? Haya, mimi nimelelewa na mama wa kambo. Mama yangu mimi nimeanza kuishi na mama wa kambo tangu mwaka 79. Wakati mama yangu alianza kuugua ugua, alianza kuwa na homa, nilianza kukaa na mama wa kambo wakati huo nikiwa darasa la kwanza. Niko darasa la kwanza. Na nilipokuwa naishi na mama wa kambo, na mama yule alikuwa na watoto wengine wa kwake, na watoto wengine walizaliwa wa baba yangu, walizaliwa kule. Upendo wa mama kwa watoto wake wale wa kwanza na watoto wake hao wa pili ni tofauti na wa kwangu. Ni vitu viwili tofauti. Mordekai alimchukua kumlea, lakini hatuambii mke wa Mordekai alimpokeaje, alichukuliwaje. Bwana Yesu asifiwe. Unajua umebahatika kama unalelewa na watu wa nyumbani, una heri. Wakati huo mimi nalelewa na mama wa kambo, watu wengi walinifundisha akiniambia ni yani zile kazi anazonituma ni kama ananitesa. Kwa sababu nilijifunza kukoboa, nilijifunza kusaga kwenye jiwe, nilijifunza kufua, nilijifunza kucheza mpira pia, nilijifunza kutoroka, nilijifunza, nikaa na tabia za tofauti sana na watoto wake. Maana mimi nilijifunza kazi kwa sababu kila nilikuwa najua nikiamka asubuhi kabla sijaenda shule, jambo la kwanza ni kukoboa, kama ni zamu ya kukoboa. Au jambo la pili linalofuata baada ya nikiamka asubuhi, kazi inayofuata ni kusaga kwenye jiwe. Wengine pata moyo ya kusagia hawayajui. Ni kusaga kwenye jiwe. Esther aliyaishi maisha ya mtoto aliyelelewa sio hana mapenzi ya mama na baba. Unajua kama una mapenzi ya mama na baba, yani unalelewa na baba, una uhakika kwanza wa kwenda shule. Esther hakuwa na uhakika, na Biblia haisemi kama alienda shule Esther. Esther huyo aliyekuwa anamlea alikuwa ni mtumwa aliyekuwa ametekwa, naye yuko utumwani. Esther yuko utumwani mara mbili.
Unanielewa ninachozungumza? Lakini nisikilize, Mungu akishanyosha kibali chake kwa ajili ya mtumishi wake, haijalishi wewe unalelewa wapi, haijalishi wewe ni mtu wa namna gani, haijalishi unatambulikana namna gani, haijalishi wewe ni mtu wa viwango gani, haijalishi una elimu kiasi gani, haijalishi una biashara kubwa au biashara ndogo, wewe kitake kibali cha Mungu kwenye maisha yako na utayaona matokeo. Niliendelea na maisha hayo. Sasa hizi hapa ninapozungumza hivi, maisha yangu ni bora kuliko maisha ya wale watoto wa mwile mama. Wanatamani kwamba tungejua, kwa sababu ile hali ya kulelewa namna ile ilinifundisha namna ya kuishi na watu tofauti tofauti, halafu uwezo wa kuvumilia, uwezo wa kuchukuliana. La sivyo saizi inawezekana ningekuwa mbaya kuliko, lakini yale maisha saidia kufikia hapo. Hebu tumzungumze Esther. Biblia inaniambia Esther alikuwa wanataka kumpata msichana mzuri, msichana bikira, lakini sifa nyingine Esther aliyokuwa nayo, alikuwa na umbo zuri. Hebu sema umbo zuri. Jamani, mama zangu, sema umbo zuri. Hata ninyi mna maumbo mazuri. Alikuwa na umbo zuri, lakini kumbuka, pamoja na umbo lake zuri, ni mtoto yatima. Nyumbani, kwenye zile nyumba za wanazoishi mtoto yatima na binti wa kazi. Tuchukue binti wa kazi. Wangapi na mabinti wa kazi nyumbani? Upendo. Yesu simuulize. Lakini vile unavyojisikia, kuna kitu kiko ndani. Unavyojisikia juu ya mtoto wako wa kuzaa wewe na yule binti wa kazi, vitu viwili tofauti. Kibali cha Mungu kinavyoweza kumuinua mtu, haijalishi. Esther alikuwa moja mtoto yatima. Wakati umefika, neema imekuja katika hiyo nchi. Neema imetangazwa, tunataka msichana mmoja tu ambaye atakuwa sasa mke wa mfalme Ahasuero. Ni nani huyo? Walikuwepo wengi walio raia wa ile nchi. Esther hakuwa raia wa ile nchi. Esther alikuwa ni mtumwa. Esther hakuwa raia. Tunapokuwa kwenye mazingira yetu ya kila siku, tusiangalie mambo tunayoyaangalia sisi kwa macho yetu. Mungu haangalii kama wanadamu waangaliavyo. Mungu haangalii, hana macho kama ya binadamu anavyoangalia. Mungu huangalia ndani na kumwekea mtu namna ya kwenda maisha yake yatakuwaje. Mungu akisha kuamulia, Mungu ana mipango, anaweka mipango kwa ajili ya watu wake. Esther, ikafika siku huyu Myahudi akasikia hizo habari, akasema, Bwana, kuna jambo hili linatokea. Naye akaanza kumwandaa Esther. Hebu sema, akaanza kumwandaa Esther. Sitaki kusoma mistari mingi hoja, lakini tuendelee kidogo. Mstari wa 8. Basi ikawa wakati iliposikiwa amri ya mfalme na mbiu yake, wasichana wengi wakakusanyika huko Shushani ngomeni, mikononi mwa Hegai. Esther naye aliingizwa, hakuingia mwenyewe, aliingizwa. Esther ameingizwa katika nyumba ya mfalme mikononi mwa Hegai mwenye kuwalinda wanawake. Yule mwanamwali alimpendeza, akapokea fadhili kwake, naye akampa upesi vifaa vya utakaso pamoja na posho zake na vijakazi 7 walio haki yake wa nyumba ya mfalme. Pia akamhamisha yeye na wajakazi wake, akawaweka mahali pazuri katika nyumba ya wanawake. Hebu sikiliza mstari wa 10. Walakini Esther Kudhihirisha kabila yake wala jamaa yake, kwa maana ndivyo alivyomwagiza Mordekai asiwadhihirishe. Na yule Mordekai akawa akitembelea kila siku mbele ya ua wa mfalme, mbele ya ua nyumba ya wanawake, ili ajue hali ya Esther nayo na hayo yatakayompata. Nataka nizungumzie hapa. Esther baada akaandaliwa. Alipoandaliwa akapelekwa kwenye nyumba. Sikiliza, nakwambia kibali cha Mungu. Yule aliyekuwa anawapokea akampenda Esther, akampa wajakazi, lakini akamweka mahali pengine tofauti na wale wengine, ili aandaliwe kwa ajili ya kuwa malkia. Vikwazo vinavyotusababisha tusifikie viwango ambavyo Mungu anakusudia. Mara nyingi sana tunaangalia hali zetu. Unaweza kuwa unaangalia familia yako, unaangalia watu wanakusemaje, elimu yako. Wengine wanaweza kuangalia kabila lake, wengine wanaangalia kazi anayoifanya, mwingine anaangalia hata kanisani kwenyewe sijawahi kupewa hata nafasi ya kuomba, hata tu anaogopa hata kwamba njoo tuimbe hapa, anaogopa. Vikwazo vinavyotufanya mara nyingi tusifikie kusudi ambalo Mungu amekusudia kwenye maisha yetu ni kujiangalia wenyewe kuliko kuliangalia kusudi la Mungu kwenye maisha yetu. Kibali cha Mungu kilikuwa juu ya Esther. Esther angeambiwa mwenyewe nenda, asingeenda. Ili tufikie viwango ambavyo Mungu amevikusudia kwenye maisha yetu, tunamhitaji mtu mwingine wa kutusaidia kutupeleka pale. Unamhitaji mtu mwingine, unamhitaji mlezi, unamhitaji mtu wa kukushauri, unahitaji mtu wa kukutia moyo, unahitaji mtu wa kukuelekeza. Na ndio maana tunapata viongozi ndani ya kanisa, tunakuwa na wachungaji, tuna mama wachungaji, tuna viongozi wa idara. Wale kazi yao ni kuona kitu kilichoko ndani yako na kukushauri kwamba wewe endelea kufanya, endelea, endelea, usikate tamaa, Mungu ana jambo na wewe. Tunawahitaji watu wengine ili kwamba tuweze kufikia lile kusudi. Esther anaibuliwa kutoka kwenye utoto yatima. Esther anaibukia upande wa pili, anakuwa ndiye malkia wa nchi ile. Haitupasi kujidharau hali tulionayo. Usijiangalie hali ulionayo, angalia kifo cha Yesu msalabani kwa ajili yako. Angalia ahadi za Mungu kwa ajili ya waaminio. Angalia jinsi Mungu anavyokusudia juu ya maisha yako kuliko kuangalia watu wengine wanasema nini. Mungu ana makusudi makubwa kabisa. Wapenzi, wale wazungu wa Dodoma wanasema hivi, muuzali malunga uzima ni bene kwa mguu. Yaani ukitaka kuuliza mguu unaponaje, muulize aliyewahi vunjika. Hauwezi muuliza mtu ambaye mguu haujawahi vunjika, unamuuliza anaweza kukwambia mambo ya darasani, lakini hajawahi vunjika. Uliza watu ambao wametoka wapi, kwa nini wamefikia hapa. Nisikilize, watu wengine hawakudhaniwa kwamba watakuwa. Esther hakudhaniwa kwamba atakuja kuwa nani. Yamkini hata wale watoto wa Mordekai mle ndani, yamkini hata Mordekai alikuwa anamuandaa ili kwamba amtoe nyumbani kwake, amemchoka. Inawezekana alikuwa ni mtu ambaye tumemchoka huku nyumbani. Nisikilize, hauwezi kujua kwa nini watu wanakufanyia jambo hilo, kwa nini huyu mwingine anakufanyia jambo hili na lile pale. Wewe simama upande wa Mungu na uwe mwaminifu kwa Mungu na kumsikiliza Mungu. Mungu anakusudia umiliki na kutawala.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Esther akamiliki, akawa ndo malkia. Akipita wote wanasimama. Kitoto yatima hicho kinapita hivi. Haijalishi leo uko vipi, haijalishi leo wanakuonaje, haijalishi leo wanakufikiriaje. Kaa kwenye kusudi la Mungu. Kaa, kibali cha Mungu kikisha kuwa juu yako. Haijalishi kanisani hawakutambui, haijalishi mchungaji wako Nyelo hakutambui, haijalishi nani hakutambui, haijalishi haujulikani hata jina kanisani, hata ukiangalia kwenye ile attendance ya majina ya washirika jina lako halipo. Wewe kaa kwenye lile kusudi la Mungu. Kaa, ambie Bwana, mimi nimekuamini wewe, najua utanivusha upande wa pili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka nilipoanza mimi huduma, mwaka wa 95 nimeanza huduma ya kichungaji. Yaani ndio tumeanza, tukaita kikao cha wachungaji. Wakati mzee wangu Jonas alikuwa na kikanisa kikubwa kweli, kanisa kubwa sana maeneo haya. Watu walikuwa wanakuja kukiangalia kile kanisa ya mzee Jonas. Nisikilize, mzee huyu angekata tamaa, baba, sisi tungekuwa wapi? Hii kanisa isingekuwepo, ninyi wote msingekuwepo. Watu wengine hawakuelewa kanisa lilikuwepo mahali hapa. Mama na baba huyu walipigana kiasi gani? Vitoto bado vidogo, kanisa kilichokuwepo mahali hapa. Nisikilize, haijalishi wakati huu nikoje, haijalishi wakati huu sina elimu, haijalishi wakati huu nikoje, kwamba wakati huu ninauza karanga, wakati huu ninauza bisi, wakati huu ninatembeza maji, wakati huu ninafanya kazi ya ulinzi, lakini najua wakati wangu unakuja ambao Bwana ameuandaa, ambapo nitamiliki na kutawala, watu wataanza kushangaa. Haijalishi. Nikaja hapo kwenye kikao, nilikuwa na, unajua watu wengine wakituona namna hiyo nafikiri tulikuwa hivi. Mzee Jonas akikuona zako na suti na kitambi jogo, hata zamani ulikuwa na kitambi hivi. Kumbe sio. Nashukuru Mungu kwa sababu wazee wengi wananifahamu, mzee Hela moja ananifahamu vizuri, mama Hela moja ananifahamu vizuri. Nikaja sikio kwenye kikao cha wachungaji. Kiatu nilichovaa lilikuwa ni laba fulani, yale malaba fulani ilikuwa imetoka. Hasa limetoboka hapo, nimefunga, alafu ni kubwa kuliko hasa nimefunga. Na suruali yangu huku haina mkanda, ina mpira ile zile plastiki za huku ni hapa. Halafu na sweta yangu moja ya kutokea ya kwanza na ya mwisho. Alafu bahati mbaya nilikuwa natazama baiskeli kai imepata yale mafuta yale hasa hata nifue hayatoki. Alafu nilikuja kikao cha wachungaji. Mtu mmoja akaja mkubwa, mpaka leo bado yupo kwenye dini yetu. Haleluya. Haijalishi leo wanakuona vipi, wewe ng'ang'ana na Mungu wako tu. Bwana atavusha ng'ambo ya pili. Esther alionekana si kitu si chochote. Akaja akaanza, na wewe umekuja hapa kufanya nini? Nikamwambia nimekuja kikao cha wachungaji. Akaniuliza, na wewe ni mchungaji? Nikasema eh. Akasema Mungu ana kazi. Hayo Mungu ana kazi. Sizungumzi kwamba nje ya dini hii, kwenye dini hii hii na mtu mwenyewe bado yupo na leo anashuhudia haya yanayoendelea. Nakwambia hapa. Nikaanza kujiangalia, nikasema kweli wenzangu viatu kiwe, suruali suti, pasi, tai, mimi sweta, suruali na stiki. Hii yenyewe sweta hiyo, kiatu cha chini socks nilizokuwa nimevaa za mkono wa sweta nimefunga kwa kule mbele, afu watu hawajawahi kupita. Haijalishi leo wewe ni Esther wa namna gani, haijalishi watu wanakuona wewe ni yatima, haijalishi wanakuona wewe ni nani. Nisikilize, kibali cha Mungu kikiwa juu yako, watapigana na wewe hawatashinda. Anasema silaha itakayoinuka juu yako, wala kinywa kitakachoinuka kutakihukumu kuwa wewe ni mkosa. Tukaendelea, tukaenda kuanzisha kanisa. Tumeanzisha kanisa chetu huko, tulikuwa tumejenga cha mabua. Ashukuriwe Mungu alikuja kuniweka mikono na kunisimika pale kanisani kwa mara ya kwanza mwaka 98, ilikuwa 98, 98, 97, 97. Alikuwa ni mzee Jonas. Ndio alikuja kunisimika uchungaji. Nimetoka kubarikiwa 97. Walikuwa na mzee Mwandija. Wakaja kunisimika, walikuta kanisa letu pale. Lile lilishakuwa sehemu ya pili. La kwanza lilikuwa tumeweka mabua. Mabua ya mahindi juu na chini ndio ukuta, na watu wanapita. Na kanisa jirani lilikuwa wamefungua kanisa moja la Pentecost hapo jirani. Wakiimba sisi huku tunacheza.
Haleluya! Hayo ninayokuambia yapo, nimeyaona kwa macho yangu na nimeona Bwana akitenda mambo ya tofauti. Haijalishi leo unaonekana wewe ni muosha vyombo tu, kazi yako kuosha vyombo na kufuta viatu vya watu wengine. Haijalishi nilimwambia pale kanisani nikasema watu wetu wakipangwa kazi ya kufanya usafi kanisani wanalalamika. Umenifanya mara mbili, wiki iliyopita tena mimi nilifagia, tena wiki inafagia. Nisikilize, endelea kufagia kanisani, endelea kufanya usafi kanisani. Endelea tena kupange maeneo ya vyooni, ndo haleluya. Kwa sababu wakati wa Bwana ukifika, kibali cha Mungu kikiwa juu yako, siku moja utakuwa ndiye mchungaji wa kanisa hili, haijalishi. Utakuwa ni mchungaji wa kanisa lingine, haijalishi. Lakini wakati wa Bwana utafika tu. Subiri, wakati wa Mungu utakuja. Nahitaji kibali chako. Nahitaji kibali chako e Bwana kwa ajili ya makazi yangu. Nahitaji kibali chako. Nahitaji nami nyumba ya kuishi. E Mungu, nahitaji kibali chako. Nahitaji nikuwa na ofisi na kazi zangu ziende vema. Nahitaji kibali chako. E Mungu, nahitaji kibali chako. Nipe kibali mbele ya kanisa. Nipe kibali kwa jamii inayonizunguka. Nipe kibali ofisini kwangu. Nipe kibali katika shughuli zangu za biashara zangu. Nipe kibali ninapobeba biashara zangu ziwe na kibali machoni pako Bwana, na hata watu wengine waanzishe. Unajua unaweza kuanzisha biashara hapa na mwingine anaanzisha hapa na mwingine anaanzisha pale na mwingine anaanzisha pale. Unaweza kaanga maandazi hapa na mwingine anakaanga maandazi, mwingine anakaanga maandazi. Nisikilize, haijalishi wanakaanga maandazi au chipsi, wewe weka kibali cha Mungu. Kibali cha Mungu kikishakuwa kwenye biashara yako, haijalishi wanashindana na nani, haijalishi wanatengeneza kwa kiasi gani, wanatengeneza vya manukato ya namna gani, kibali cha Mungu kitamuongoza mtu kwamba nenda hapo. Kibali cha Mungu ni muhimu sana katika maisha yetu. Kibali cha Mungu ikiwa juu yako, haijalishi watu wanafanya vita kwa kiasi gani. Na usiendelee, usiwe mtu wa kupiga kelele wakati wa vita. Unapokabiliana na jambo lolote gumu, usipige kelele. Nyamaza kimya, mwambie mimi nasubiri kibali chako Bwana. Hata wapige kelele kule nje. Nje ndiko waliko na wachawi, uliko mbwa ziko huko, makelele yako huko, makelele yako huku. Mwana amekaa ndani ametulia tu, anasubiri wakati wa Bwana, anasema kibali chako. Wakati watumwa wanatembea huko na huko wanapiga kelele, lakini mwana yuko mbali, yuko karibu, yuko karibu na baba yake, akitaka kusikiza mahusia ya baba yake, anataka kumwambia kitu gani? Lazima tukae kwenye kusudi la Mungu, tukae kwenye kusudi la Mungu, tutembee kwenye kusudi la Mungu. Tutabadilisha hii Pentecost Holiness, itabadilishwa. Tutabadilisha haya mazingira ya nyumba yako yatabadilika, mazingira ya familia yako yatabadilika, mazingira yako yatabadilika, mazingira ya kanisa yetu yatabadilika. Lini? Tutakapokuwa tumekaa kwenye kusudi la Mungu na tukapata kibali cha Mungu. Mungu atakuinua kwa tofauti. Mungu atakufanya kwa tofauti. Watu, nina roho ya kukataliwa, na roho ya kukataliwa. Wenye roho ya kukataliwa katika maisha, wenye roho ya kukataliwa katika maisha ni wale ambao wameikataa neema ya Mungu ndani ya maisha yao. Kama utakaa upande wa Mungu, na wakati mtu anaweza kutafsiri kama roho ya kukataliwa, kumbe kibali chako ndivyo kinapotakiwa kipite hapo. Wataka waonyeshe watu. Mungu anataka kutengeneza ushuhuda wako kwamba ukipita hapo, ukivuka upande wa pili, utakutana na jambo fulani. Waseme hivi, huyu alikuwaga hapa, akapita hapa, akafika hapa. Jamani, Mungu ni mkubwa. Haleluya. Waseme Mungu ni mkubwa. Waseme hakika huyu, yani huyu unayemuona huyu, tulikuwa tunauza wote tu, tulikuwa tunauza wote. Tuanza tukaanga karanga pale, mchungaji tena alitupaga kamtaji ka shilingi 2000, tukanunua kilo moja ya karanga, tukaanza kaanga. Jamani, Mungu jamani, sasa ana majumba, jamani ana magari, jamani ana biashara kubwa. Mungu kwa kweli ni mkubwa. Kwa sababu gani? Wameona kibali cha Mungu kinavyokwenda. Tukitenda vyema tunapata kibali. Mungu akamwambia hivi, Kaini, Kaini, mbona uso wako unakunjamana? Mbona una furaha? Kwa nini watu wa Mungu tumekunja uso? Kwa nini watu wa Mungu mmekosa furaha? Kanisani hamfurahii, nyumbani hamfurahii. Kwa nini mmekosa? Akasema, je, ukitenda vyema hutapata kibali? Ukitenda vyema hutapata kibali? Akamwambia, dhambi ipo, lakini iko mlangoni inakuotea wewe. Kwa nini? Usipotenda vyema dhambi itakumaliza. Tukitenda vyema, wapenzi katika Bwana, kibali cha Mungu kitakuinua. Utamiliki. Unataka kumiliki nini? Una mipango gani? Umeweka nini kwenye maandishi ya mipango yako? Nini umeanza kutengeneza? Una malengo gani? Umeandika malengo gani?
Ulifikiria mwaka 2022 unataka nini kitokee? Ulipoanza mwaka mpya ulisema mwaka huu unataka Mungu akufanyie kitu gani? Je, umesahau? Je, umeanza kuwaza mambo mengine? Je, umeanza kukata tamaa? Kaa kwenye kibali cha Mungu na Mungu atakuwa anakuongoza na Mungu ataonyesha matendo yake makubwa.